Wakizungumza na ZBC, baadhi ya wakazi hao wamesema hivi sasa wanaishi kwa wasiwasi na wengine kulazimika kuyahama makazi yao, kitendo ambacho kinakwamisha harakati zao pamoja na kupata hasara za mali zao. Aidha, wamesema kutokana na kuharibika kwa miundombinu ya barabara, wameiomba Wizara ya Elimu kufunga skuli ili kuwanusuru watoto na maafa ya mvua wakiwa katika mazingira ya skuli.
Mvua kila siku ikija inakuja usiku inatuvamia tu sisi, tukiamka alfajiri hata mlango hatuoni. Tunatoka na unapotoka tukaona watoto wako tu. Hapa niko kwa jirani ndo napoishi.
Kwa hiyo tunaomba serikali watutizame kwa jicho la huruma, hali mnaiona inavyokuwa, na mtaro ufanye kushughulikiwa mara moja, ili wananchi tupate kufaidika na mtaro tuliojengewa.
Hali kama hii ya mazingira, yani mvua kubwa imeathiri nyumba, yani imeathiri mpaka yani hivyo, yani majumba mengi yameingia maji humu ndani.
Sheha wa Shehia Mtumwajeni ndugu Rajabu Ali Ngauchwa amesema ujenzi wa mtaro mkubwa unaendelea kujengwa utarahisisha kupitisha maji kwa kasi, hivyo amewataka wakazi wa maeneo hayo kuwa na subira, kwani mtaro huo utaondosha kadhia hiyo.
Kwa hali ya mvua tunaomba tuvumilie, waendelee kujibanza kwa jamaa zao, inshallah kwa uwezo wa Allah tukijaliwa mwakani hali haitakuwa tena.
Jumla ya nyumba 81 zimeathirika na 23 zimehamwa kutokana na mvua za masika zinazoendelea kunyesha kwa kipindi hichi cha siku tatu.
Dhamira kubwa tunajua sote kwamba ni kuondoa tatizo hili kwa kudumu lisijitokeze, na njia ni kujenga mtaro. Wakati uendelea katika ujenzi, mvua zimenyesha, kwa sababu ujenzi huu ni ugumu wake, sio kujenga tu. Kuna watu walikuwa wanaishi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo namna lazima mzungumze nao, lazima mkubaliane, lazima ulipe fidia, ndio uweze kuendelea na kazi. Sio kwamba ni maeneo yalikuwa matupu. Kwa hiyo shughuli yote imefanyika hiyo sasa.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.